Taarifa ninazopata kwa sasa zinasema Lameck Lawi na Coastal Union wapo kwenye mchakato wa mwisho kabisa kukamilisha vibali vya beki huyo kusafiri kuelekea nchini Ubelgiji, ambapo inatarajiwa atajiunga na klabu inayoshiriki ligi kuu nchini humo, ambapo bado haijawekwa wazi. Hii ni kutoka katika vyanzo mbalimbali, lakini taarifa zinasema kutoka nchini huko Ubelgiji, klabu ambayo katika tetesi zinazoendelea huko, klabu ambayo inamhitaji ni klabu ya KAA Gent, ambapo inamhitaji na kwa sasa wapo mbioni kabisa kuweza kukamilisha swala zima la kuweza kufanya vipimo ili kusudi waweze kumsajili katika klabu hiyo. Basi hawa ni wazee wa gosi wa kaya. E bana, inaaminika kuwa watakunja kiasi cha euro ambayo ni 100,000 kwenye biashara ya kumuuza, ambapo pesa hiyo itakuwa ni sawasawa na milioni 287 za Kitanzania, huku akiweka kifungu cha pesa hicho kibindoni kuweza kumsainisha mwamba aweze kujiunga na klabu hiyo. Basi hizi ni habari njema kwa upande wa Watanzania kwamba kipaji kingine kinaenda huko Ulaya katika soka la Ulaya. Mambo ni matamu sana. Basi kumbuka issue ya Lameck Lawi na Simba, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba klabu ya Coastal walipata dili kutoka huko Ulaya, na baada ya kupata dili, kwa kuwa waliwapa masharti uongozi wa klabu ya Simba kwamba endapo watashindwa kukamilisha dili la kulipa pesa ya Lameck Lawi kwa wakati uliotajwa, basi waliweza kuambia hivyo kwamba endapo watashindwa kutimiza kwa wakati uliotajwa, ambapo pesa ilitakiwa iweze kulipwa kabla ya Juni, kabla ya dirisha kufunguliwa, lakini Simba aliweza kufanya makosa, hawakulipa hiyo pesa kwa wakati. Kwa hivyo basi, baada ya kuwa wamepata dili hilo, Coastal wakaona ni vyema aweze kumuuza tu nje, na sasa pesa ya Simba iliweza kurudishwa, na baada ya kurudishwa basi ndio kwa sasa hivi wapo kwenye mchakato wa kuweza kufanikisha dili hilo la Lameck Lawi kusepa nje ya Tanzania.